Kurasa.
Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Wakazi wa Tegeta Machinjioni wanalazimika kulia vyakula vyao ndani ya vyandarua kutokana na wingi wa nzi waliotapakaa kwenye eneo hilo. Nzi hao wametokana na takataka zilizokuwa zinamwagwa kwenye eneo lao na malori kutoka manispaa ya Kinondoni, ambapo sasa zoezi hilo limesitishwa.
Na taka zimekuwa ni kero, matokeo yake kutokana na mlipuko wa magonjwa hasa ya kuambukiza ya kipindupindu, especially na nzi ni wengi sana hivi sasa. Na imani watu wengi wanakula chakula kwa kupitia kwenye neti. Naona sasa tunaomba serikali kupitia TAMISEMI au NEMC waweze kulifuatilia hili swala, tuweze kupigwa stop ili swala la kumwaga takataka lisiweze kurudiwa tena.
Harufu inayotoka maeneo yale kiukweli imeshakuwa changamoto na imeshafikia hatua tunajaribu kufikiria ni njia ipi ifanyike, lakini mwisho wa siku nadhani serikali pekee ndio ya kutusaidia iweze kutuangalia na sisi tunaoishi maeneo haya kwa ajili ya kutusaidia kuondokana na ile hali. Wabadilishe ikiwezekana maeneo ya dampo, watafute sehemu nyingine nzuri, na ikiwezekana pale wahamishe takataka zilizopo pale, kwa sababu kwa upande wetu imeshakuwa changamoto kubwa sana.
Tunaomba manispaa kwamba wenyewe pia waangalie, ni makazi ya watu, ni makazi tunaishi binadamu kama wao. Huwezi kugeuza makazi ya watu yakawa dampo, kwa sababu ni dampo, ni harufu, hata wenyewe wakija hapa harufu ni kali sana. Tunaomba watu waangalie na watu fikirie, kwa sababu naamini serikali imetenga sehemu za madampo, sio makazi ya watu. Haya ni makazi ya watu, tunaishi hapa. Naomba kweli hii shughuli isitishwe na isije kujirudia tena, maana tunateseka wananchi.
Tuendelee na Kurasa. Kutokana na gharama za matibabu kudaiwa kuwa kubwa katika hospitali binafsi, wananchi wa halmashauri ya Itigi mkoani Singida wameonyesha kuwa na matumaini ya kumudu gharama pindi hospitali ya halmashauri hiyo itakapokamilika na kupata matibabu kwa ngazi ya hospitali ya wilaya, ambapo kwa sasa wanatumia kituo cha afya. Wananchi hao wamesema kuwa wanapata shida na kushindwa kumudu gharama kubwa za matibabu na kupelekea kwenda hospitali ya wilaya Manyoni kufuata huduma za kiafya.
Kwa kweli tulikuwa tunapata shida, tunaenda mpaka Manyoni mbali, sasa hivi imekuwa karibu. Mambo mengi tutayapata faida katika hospitali hii ya wilaya. Kwanza ni karibu, alafu pili watakuja wahudumu wakubwa wakubwa ambaye mabingwa wakubwa watakuja hapa wilayani, watatusaidia mambo mengi.
Kwa tunakwenda katika hospitali za mtu binafsi au za private, nazo huwa zinatuletea changamoto kwa sababu gharama yake huwa ni.
Mradi huu unakadiriwa kugharimu kiasi cha fedha shilingi bilioni 1,501,340, ikiwa ni fedha kutoka serikali kuu na michango ya wananchi.
Kwa tunaitaka halmashauri, Mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri, mkurugenzi pamoja na wataalamu wote CMT, yaani hili jambo ndani ya kota ya kwanza, robo ya kwanza ya mwaka wa fedha 24/25 liwe limemalizika, sababu at least basi tungekuta hata barua ya kwa notify wananchi kwamba maeneo yenu yamechukuliwa na utapewa kiwanja mbadala. Hakuna hata hiyo.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Kutokana na mafuriko yaliyotokea mwaka huu na kupelekea wanafunzi wanaosoma katika shule ya serikali ya Makurio iliyopo Kunduchi, Dar es Salaam kuhamishwa shuleni hapo ili kuepusha maafa, serikali imeamua kuwekeza ujenzi ambao utapelekea mafuriko hayo yasilete athari tena shuleni hapo. Wanafunzi wameanza kuripoti mwanzoni mwa mwezi huu, ambapo mwalimu mkuu na diwani ya kata Kunduchi wameishukuru serikali kwa kurejesha ufanisi wa shule hiyo.
Tunaendelea kuimarisha kwa sababu kama mnavyoona tunatengeneza mitaro ili maji tunayaelekeza, maana maji yanatakiwa kuelekezwa na sio vinginevyo. Kwa hiyo nina hakika juu ya uimara hakutokuwa na tatizo tena.
Baadhi ya wazazi wamefurahi kwa sababu tulivyowatumia ujumbe wanarudi hapa, kwa sababu mwanzoni watoto walikuwa uhamishoni. Kwa hiyo tulivyowatumia ujumbe wanarudi hapa, siku ya kwanza walikuja na wenyewe kuhakikisha kweli mazingira ni salama. Kwa hiyo wamefurahi sana kwa juhudi za serikali za kuhakikisha watoto wanarudi hapa. Na viongozi wengi wamefanya kazi usiku na mchana. Ni muda mchache tu tumefanya hapa na imewezekana kurudi.
Bado tutaendelea kukesha hapa na wataalamu wetu kwa maana mainjinia, na magari yataendelea kuleta vifusi kwa ajili ya kuhakikisha mashimo yote yaliyokuwa yakizunguka shule hii basi yanajazwa vifusi, lakini jitihada zikiwa zinaendelea za kuhakikisha tunaendelea kutengeneza mitaro au njia za maji kuzunguka shule yetu ili hali iliyokuwa imejitokeza isiweze kujitokeza tena.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kufuatilia Kurasa hapo kesho.
Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, mimi ni Samson Charles. Endelea kufuatilia vipindi bomba na makini sana kupitia hapa East Africa TV.
Kurasa.